Iko mikononi mwake, kila kitu kiko. Pole selector. Pole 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 pole. Kesho kubadilika. Sawa sawa. Leo unaweza kuwa uko chini, leo unaweza kuwa mama mboga, kesho ukuje hapa Talanta Hela, au sio? Leo unaweza kuwa uko chini, kesho rada yako ikafanya nini? Ikabadilika, au sio? Selector pako ikiwa moto hapo. Yote ukimwamini Bwana, story yako itabadilika. Walinisema hivyo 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 hivyo, ona sasa story yangu imebadilika. Aliyefanya hivyo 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 kwangu mimi, kwako pia atabadilisha. Yeye ulivyo leo, hiyo ni ya leo, wenda kesho hiyo rada ibadilike. Matatizo ulionayo, hizo shida ulionazo, kama unaamini rada inaweza kubadilika.
Check. Usinizimie. Guardian, kindly before you leave. Kindly Guardian. Ni vizuri tujue story yake, ametoka wapi, amefika wapi mpaka mahali yako. So Guardian, labda utueleze mziki wewe umekuwa ukifanya kwa muda kidogo.
Yeah, man.
How has it been? How has the journey? What's your story mpaka ujipata leo una perform State House Mdosi?
Mimi nilianza kidogo nikiwa mdogo. Mimi am born and raised of a single mother. So at some point tulipata tabu kidogo, tulikuwa tunaishi Kibera. Tuliishi kwa nyumba ya matope. Mheshimiwa, naona sasa ukisema watu wajengewe nyumba na furahi tu, kwa sababu sisi tuliishi kwa nyumba ambayo imetoboka ukuta. Tukiwa ndani watu wanapita kwa barabara tunawaona. Wakati mwingine mvua ilikuwa inanyesha, kwa sababu mimi ni kijana, mama yangu peke yake ndo anaweza kulala kwa kitanda, hatuwezi kushare. Kwa hiyo mvua ilikuwa inanyesha, kwa sababu mimi nalala kwa floor, inabidi niamke nilale kwa kitanda, mama yangu akae. Mvua ikiisha tunapanguza, tunarudi kulala. Ikianza tena hivyo hivyo. Na Mungu akatubariki pole pole. Nikapata sponsorship through primary school, nikaenda high school, nikaanza kuimba mziki. Na Mungu ametuinua pole pole, from level to level to level. Na mimi nafurahia sana kwamba siku ya leo tuko na rais ambaye pia anaweza kumuongelelea Mungu. Sisi tumeonja yale ambayo Mungu anaweza kufanya. Na nimepata people supporting me through singing and music video recording. But shida imekuwepo kwamba hatuwezi kumonetize. Hatujui kumonetize, hatuna structures za kumonetize. Kwa hiyo unapata uko na talanta sana, lakini unapata mtu anakufanyia audio free, unapata mwingine anakufanyia video free, alafu ukimaliza anakupatia, hujui ufanyie nini. Kwa hiyo amekupatia product ambayo hujui utaenda nayo wapi. So utakaa nayo uimbie watu kwa kanisa wawili watatu, alafu urudi tena kuomba msaada. Tena akufanyie the next song for free. Tena hivyo mpaka sasa mtu anafika mahali anachoka na wewe. Unaona? Kwa hiyo mimi na feel kwamba Talanta Hela itatusaidia sana wengi wetu ili as creatives tuweze kukuwa na sustainability. Unaweza kufanya nyimbo moja alafu upate kitu kidogo ya ku sort bills, alafu uweze kufanya nyingine. Kitambo wazazi walikuwa wanakataa kabisa, ukimwambia unataka kuwa msanii anakuambia hiyo vitu haina kitu, kwa sababu wazazi hawaoni kama iko na kitu, unajua. Lakini namshukuru Mungu sana kuona mtu kama Tricky yuko hapa. I mean, Chipukizi yuko hapa. Nafurahi sana kumuona Jesse ako hapa kupitia kwa talanta, si ni kweli? Kwa hiyo nyinyi mnatupatia tu hopes kwamba hapa mbele jamaa iko sawa kabisa.
Asante. Meanwhile, right now, after growing, God has helped me to be one of the top gospel artists in this country right now. Na mimi namshukuru sana Mungu. Mama yangu pia ako sawa mahali yuko, na Mungu ametusaidia sana, na naamini kwamba mbele tunaenda vizuri pamoja. Asante.
Asante sana Guardian Angel. Na kuuliza tu Guardian Angel. Aha.
Makofi ya Guardian Angel akisalimia mdosi pale. Thank you. MC Jesse.
Guardian Angel, kabla uondoke, je, kwa kifupi sana, mziki unalipa sasa, unalipa?
Muziki unaweza kulipa sana.
Kwa sasa haulipi, lakini unaweza kulipa ukisukuma.
Lakini unaweza, yeah. Kuna uwezekano kwamba ulipe sana, kwa sababu ukiangalia tu trends, ukiangalia some of the artists that we've been able to host here from other countries, na ile pesa wanapewa ni pesa mzuri, you understand? So hiyo ni kuonesha tu kwamba kama watu wanaweza kujiposition poa, tupate structures ambazo zipo sawa, mziki unaweza. Mimi mwenyewe sasa naishi vizuri kwa sababu ya mziki tu, na niko na mke, niko na familia na maisha inaenda. Kwa hivyo kumaanisha kama naweza kufika hapo bila structures zikiwa, naweza kukua mbele sana.
Yes. Asante sana.
Thank you, sir.
And Chipukizi, so you know, through Talanta Hela, monetization of talent, you're talking about digitizing. The government is going digital. And so we want to digitize the collection, even collection of revenue for all the artists, so that now, haiko manual tena. Iko it's digitized, unafinya tu pale, chua, pesa inaendea wale wasanii. That's why we are here today. And the next one to come on stage, ladies and gentlemen, let's welcome L'Afrique Kenya. It's a wonderful band led by young men who actually earn their money through music. Tukiendelea na hii session ya entertainment. Karibu sana L'Afrique. Wanaimba nyimbo ambazo zinaongea about responsible men in the society. Thank you so much, L'Afrique Band. And of course, just to remind you that Talanta Hela is also about scouting fresh talent. Mnaweza kuwa hamwajui sana, but in the near future, courtesy of Talanta Hela, hawa mtakuwa mnawalipa mapesa ya mapesa. Vile mshabook ticket za Boyz II Men, ndio hawa wetu. They are coming up. So thank you so much, L'Afrique. The next on stage is Milka Omondi. Let's welcome Milka Omondi with a round of applause, ladies and gentlemen. Niulize ukweli, Mheshimiwa Rais, nilienda tukapiga kampeni na wewe, si ndio? Yaani sasa ningekuwa MP, hii ujinga yote ningekuwa nafanya parliament. Can you imagine?
But how does it feel, mdosi? Saa yenye umeenda ukaitisha, alafu akakwambia tulia.
South Imenti. Mimi nakwambia nilikuwa naamka asubuhi kwangu napata watu. Sikuwa nimeiona kitu kama hiyo. Wako kwangu wamekaa. Nasema na sina mkutano. Wananiamsha. Mheshimiwa Jesse. Nilikuwa mheshimiwa kabla hata nipigiwe kura. Mheshimiwa Jesse, wewe kuja kuja hapa nje, watu wanakungoja. Naambia hakuna mkutano bwana, hakuna mkutano. Ni nini? Wananiita. Wameru hataki mchezo. Mheshimiwa Jesse, tunajua hakuna mkutano leo. We know there is no meeting, but tunataka kukusalimia. Na tunajua mheshimiwa hakuna meeting, lakini tunataka ukuje chini. Kama kawaida tunajua ukweli hakuna meeting, but tunataka uturelease tuende.
Utu release tuende.
Ni wa release. Kwanza waliniona Karen nikivalishwa kofia ya UDA, nikaambiwa haya Jesse, sasa wewe sasa si tuende ama namna gani? We, Mheshimiwa Rais, uliniharibia maisha hapo. Saa hii siwezi enda Meru peke yangu, wanajua ile pesa niko nayo. Waliniona Karen. Hai. Nilikuwa naambiwa wewe, wewe mtu ya Ruto kuja hapa wewe. Tupatie. Kila mahali tu release tuende.
Pole sana senior.
Hata saa hii naenda kurelease watu.
Bado utaenda kurelease watu? Wapi makofi ya Jesse tafadhali? The unofficial South Imenti MP.
Yes.
Your Excellency, before we call the next performers, tuko na a lot of celebrities, famous people. Nimeona gavana wangu wa Machakos ako hapa. Tuko na mpaka na Maima kutoka Ukambani ndani ya nyumba. Tupigeni Maima makofi tafadhali. Unajua Jesse, hawa wanamuziki wa Ukambani, nimekuwa naambia His Excellency the other day, ni watu ambao sisi we don't struggle with music.
Yes. Aha. Yes.
Muziki ni sisi na sisi ni muziki. Na unajua kwanza Ukiandika mboch Mukamba kwa nyumba yako, Your Excellency, usiandike mfanyikazi wa nyumbani mwenye ametoka kwa kina Gavana Wavinya, atachoma.
Yeah.
Unajua just imagine wageni wanaingia kwa nyumba, bosi wako wa Ukambani anafanya kazi akiimba,
Aha. Ehe.
"Mbosi wangu ni matope, bibi yake mwanyaji asi." Alafu unajua mtu kama Maima, huyu Maima ako hapa.
Ehe.
Wakamba we don't struggle with music.
Ehe.
Mkamba ni mtu ataenda asome kwa gazeti imeandikwa tarehe 7 mwezi wa 8 bomu kubwa ikalipuka Nairobi. Hiyo ni wimbo.
Ehe.
Ai, tarehe 7 Ijumaa mwezi wa 8 bomu kubwa likalipuliwa Nairobi. Unangoja ende verse 2 anakwambia nimesema tarehe 7 Ijumaa. Hao watu wetu, jaribu mfute kazi.
Ehe.
Wavinya Ndeti knows very well that the former governor alikuwa ameandika Ken wa Maria kama mfanyikazi.
Ehe. Ehe.
Akamvuta.
Ehe.
Akatoa ngoma yake inaitwa Sinema. Kuna mwingine rafiki yangu alifutwa, ni musician, badala aende home akaingia studio. Na hii wimbo itafanya umrudishe kazi juu anakudiss.
Ehe.
Unanivuta kazi, bibi yako anashinda kwangu.
Ah, siwezi employ Mkamba.
Ah, ataharibu.
Ah, siwezi.
Ataharibu.
Wacha wakae.
So Wakamba.
Wataniimba. Eh.
Hey. Alafu unajua we don't even do albums.
Yes.
Sisi tunafanya kitu inaitwa volumes. Volume 1, 2, 3. We have to tell the whole story.
Yes.
Mtu kwanza anasema volume 1, mtu anasema mpenzi wangu Cherono nakupenda sana.
Ehe. Ehe.
Mpenzi wangu Cherono nakupenda sana we. Mpenzi wangu Cherono nakupenda sana we. By the time atoe volume 2 walikosana. So mpenzi wangu Cherono nilikupenda sana we. Anatoa volume 3 sasa ana apologize. Mpenzi Cherono najua nilikutupa lakini ni uchochezi wa mambeste. Cherono anarudi mtaani. But I was telling you, we have so many artists. Nimeona mpaka Jaguar.
Wewe kabla uende. Ah, Your Excellency. Hii comedy ni part of content creation. Tumekuwa hapo ama mjatuona? Live kwa TV kuanza tukiwa wadogo. That time Chipukizi ilikuwa na kichwa kubwa, well he still has. Alafu tukakuja mpaka tukafika hapa mbele ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto.
Haina haja useme niko na kichwa kubwa mbele ya rais. Na mimi sijasema wewe unakuanga na umama mbele ya wadosi. Your Excellency, sijaiona mwanaume ako na umama kama huyu mimi. Unajua hata I think we are ready with the next models.
Yes, we are ready.
Tukimaliza utatufanyia ka modeling na hiyo MC Jessy, lakini nafurahi sana Your Excellency ulikataa ile bill juu huyu angetu confuse.
Na hiyo umama, yani mimi nina umama. Ati wewe we
Lakini si ni vile uko tu mdosi.
No, I am saved.
Kitambi vile unatembea tukuelewi.
We.
Coming on stage next.
We are going to have
Tunaona umama, mwanaume anasema, unasema kama macho ngumu.
hakuna no. Meru, wacha nikwambie baba, Meru hakunanga hizo mnasema sijui LGBTQ. Meru hakuna. Ujaribu Njuri Ncheke kuone. Baba kwisha. Huko kwetu ni wanaume kamili. Now, coming on stage, you have a fashion designer. Your Excellency, the next part we want to have fashion. We said from film, fashion, theater, music, sports, content creators, all these are talents that we are monetizing courtesy of Talanta Hela. And before I call them, we are going to the session of the fashion now. Before I call this wonderful lady called MC Akinyi Odongo, I want you to tweet using hashtag Talanta Hela. Come on guys, mumekuja State House. Si ulipiga picha? Hiyo picha ukipost, hashtag nini? Talanta Hela. Hashtag is Talanta Hela. And so this lady coming on stage, she's a fashion designer known globally. And she's a mentor in the fashion industry. She has a school of fashion and trains other ladies to do what she's coming to show us here. So ladies and gentlemen, please, with a round of applause, let's welcome MC Akinyi Odongo, OGW.
Good evening, everybody. Good evening. On stage, I know you were expecting me to come wearing some very different thing, but we're going to have a sports fashion show first. That's why I'm dressed like this. I'm wearing Wanja Kenya, and on my bomber jacket, it's the number 237, which indicates that Kenya has the number of medals Kenya has won by the year 2022. That is last year. So the number 237. We have three brands which we're going to show you on stage. And the first brand that is going to come is Mimo Fashion. So Mimo.
Yeah. Huh. But the music we making it touch your soul, take you to a place you never been before. Africa tunaikamia tu mos mos bana.
So Mimo is an exceptional brand made in Kenya.
I'm Kenyan, so you know I'm a marathon runner.
The garments are meticulously done.
Huh. Unaishiaje vi basic nika kesho iko promised, hakuna era sitesi, napenda album ya Chronixx, nyuma yangu na jeshi, naomba niende mbali, wanakungojea udedi, waende wagawe mali.
It stands as a symbol of unwavering dedication to Kenyan fashion and Kenyan athletics.
I'm currently not in a position to kill poverty.
They produce their garments locally
Sina kitu kwa M-Pesa, usini hale please.
for the global economy.
Natafuta jadinya shinski ndio stima, wacha kenje nani.
It's a brand by a Kenyan youth. Since I'm very passionate about mentoring the young next generation of designers, this makes me glad. So let's appreciate Nemo.
It's the way I live my life. Can't let nobody live my life for me. Can't let nobody run me.
And Nemo is wearing Enda shoes. Enda, Enda. Hata mimi nimevaa Enda, nimedunga Enda hapa. So Enda shoes on stage. And the water bottle is by Ziwa. So hawajabeba tu chupa. Mnaona ni nini wamebeba?
Afrika tunaikamia tu mos mos bana.
Hiyo wamebeba a brand that they are representing.
I'm Kenyan, so you know I'm a marathon runner. Huh. Unaishiaje vi basic nika kesho iko promised, hakuna era sitesi, napenda album ya Chronixx, nyuma yangu na jeshi,
So Your Excellency, this is just to show you that fashion is not just normal clothes. We have it across board, from sports to evening wear to office wear to, and you're going to see a lot of creativity coming in.
currently poverty.
Thank you so much, Nemo Brand. And next on stage, we are going to have Warrior Sports. Warrior is the ultimate destination for both stylish and high-performance sports and leisure wear. The Kenyan youth aren't joking. Have you ever worn a sportswear with some heels? I don't know how that works, but yeah, I mean, we are showing you what is good. I mean, you can still rock it with some heels. Of course, not to the office, but yeah. They are thrilled to be a brand that combines the best of the fashion and functionality, catering to people who embrace an active lifestyle while maintaining their sense of style. Sasa hapo ndio football. Hiyo ni locally designed with a group of young designers, Warrior Sports.
But the music we making it touch your soul, take you to a place you
Hata socks, viatu, socks, kila kitu made in Kenya, 100% Kenya. And by the way, as I even continue this, I hope your neighbor, just ask your neighbor, are you wearing a local brand? Muulize ni mgani. Hashtag, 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 I'm wearing mambo pambo, I'm wearing. Amesema nini? Na kama hajavaa mwambie shame on you. Just kidding. But I hope you got the, it means we should have, Your Excellency, we should have actually put a dress code and let those who are not wearing local to remain out there. But being courteous to all of us. Thank you so much, Warrior. This is locally made. So all, I think the county governments, we are here, uniform zile ma bottom up football inakuja, uniform iko hapa. So just order, order. Pesa mfukoni, Talanta Hela, tunataka pesa mfukoni. Ehe. Thank you so much, Warrior. Let's appreciate the brand Warrior. Next on stage is Wanja Kenya, who has dressed me of the Team Kenya outfits that were adorned at the athletics in Tokyo 2022.
And by the way, this particular show, these are international brands. Hawajavaa tu nguo hivyo. Hawa ni athletes. Naona? Ehe. These are athletes representing Kenya. So these are our brands made by Kenyans. They always celebrate Kenya. When you look at rugby or international markets, you always see every Kenyan is wearing this. And I think the beauty, they're also having some that maybe you buy Kenya, build Kenya. Thank you so much. We have the next. These are all our superior. Who knows that girl? Oh my goodness. Who is that girl? Look at her. She looks, you know, sometimes modeling is not easy. Modeling is not an easy job, but yeah, we just told them just wave, just wave. But let's appreciate our sportsmen and women who are making us proud as a country, representing us internationally and making us proud. Thank you so, so much. Wanja Kenya draws inspiration from Kenya's rich cultural heritage and diverse tradition, creating sports apparel that fully showcases our uniqueness on a global stage. They combine the deep expertise with functionality with local designs. So, all of you who are watching here, you really can't tell us why you're buying things from outside. We have everything we need here. The fashion industry in Kenya has grown tremendously. And Your Excellency, as also a fashion designer in this space, last year and the last Olympics, we had an opportunity to do a competition to the young designers in Kenya to create a look for the designers who are traveling. So it's a market that is ready. We need the support, how to import fabrics, how to get things that could be affordable for the local industry. That is some of the things that we need to look forward into even engaging with you further, because we do really have some challenges. Hata kupata zip saa zingine, quality mzuri, all of you know sometimes you got the zip bust somewhere. So there are things that we need to have engagement on. So on stage, I want to invite the designers behind these three brands to come on stage. Let's celebrate the Kenyan designers who are, that is Wanja Kenya. She's representing Wanja Kenya. She's done an amazing, amazing work representing our brand, Kenya. And we have Nemo, the designer behind Nemo. Fantastic. Even the hair is designed. Yeah, the design. And then that kind of a design, ni shoulder moja iko si ati imeraruka. Hapana, it's a design. And then we have the designer from Enda. And I think I need to have Enda mbele. We have Warrior on stage and the designer from Warrior. And I want to invite on stage to join is Enda, the lady from Enda. Thank you. Did I miss anybody else? So let's all appreciate all the designers who are here. We were not able to showcase all the brands that we have in Kenya. We have many, many brands. So let's appreciate, oh, a picture. Oh, that's fantastic. So, should I also join? I'm jealous. Yeah. I should join. Should I? Nimezoea mimi kama ex-officer najua kuomba ruhusa. Thank you. Thank you. Thank you from Warrior. There's William. Talanta Hela. Amelipa. Unajua tunasema monetize yours. Lakini sasa kama ni pesa ngapi? How much is it? Kuna tatatuma. What we are selling here is Talanta Hela, pesa mfukoni. How much is it? 3,500. Itatoa? Sawa sawa, I'll confirm. Thank you so much.
Utafanya ka runway kadogo. Thank you so much.
Nitachukua kwa Hustler Fund.
Kwa Hustler Fund. Na tujaipata bado. Thank you, thank you, thank you. Hey, DJ, we need the music as we leave.
Not in a position to kill poverty. Sina kitu kwa M-Pesa, usinihale please.
Thank you.
Natafuta kitu in many different currencies.
Tuwapigieni Akinyi and crew makofi tafadhali one more time. MC Jessy, do you think that unaweza fanya modeling? To introduce from there. Based on the previous conversation. Just try, bro. Just be you, bro.
Ningekuwa nimepewa hizo nguo zao ni sawa. Si ulinienjoy nimevaa nguo za chama ya UDA. By the way, my secretary general ako hapa, Malala. Mheshimiwa Malala is an artist. Did you guys know that? Huyu tukimwambia ni ingine noma sana. So ukiniambia niko na mama na ndio marafiki zangu, unataka kusema sisi tuko na nini?
Wacha bro, wacha kuvuta kikosi kwa history yako.
Inaweza vuta kikosi ya UDA.
Umama ni personal, bro. Umama ni yako.
Hapana, my friend.
But unajua, wacha nikwambie, wewe kwanza ulifanya, huyu mtu wewe uchocha sana mademu wa Nairobi. Do you know guys that in Nairobi if you are not married now na hauna pesa, wachana nayo. So, because Nairobi ladies, they don't love you for who you are, Your Excellency. They love you for what you have. Na mpaka wanapigiana simu wanaongea. Unajua unaweza pata mtu ako na sura kama sasa sijui nitatumia gani, lakini ni example. Governor Simba Arati ni example, Your Excellency. Usinifuate hapa nje uanze kusema now who is funny now. Lakini unapata governor kama Simba Arati kwa sababu ako na pesa. Si unaona ako na kipara na sura yake tu.
Na sura personal, private.
Usichoche sana lakini
Sura yenye yeye peke yake ndiye yeye huifurahia.
ndio anajua. Today mtu namchocha. Sema oh my God, akinapenda kipara yake. Kwanza avae sharpshooter, alafu avae suti anakaa sponsor. Your Excellency, sota na the same kipara. Mademu atakuwa anauliza, guys, sasa nikuulize Milly, kama nywele zinashindwa kusurvive mimi ndaishiaje? Your Excellency, ni jokes, ni jokes. Tafadhali.
Uongo. Mheshimiwa, Your Excellency aliniambia atakupiga na hiyo. Nitumie yangu uone nikwambie ukweli mingi zaidi. Bro, si ulisema? Mimi ni msema kweli. Mimi nimeingia kwa wale watu ambao wanasema ukweli. Niseme nisiseme?
Mimi ndio ndasema ukweli. Ukienda hiyo direction nimekwambia kitu watu wanafanya Kayole, watu wa Kisii. Unajua Kayole governor, sijui kama unajua kuna siku watu walikuwa wananyongwa sana. Saa 3 ikifika kama hujafika unanyongwa. So residents wa kina Katelo wakasema ndio usinyongwe, unalia kama bunduki unapita unasema tua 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 tua. Sasa shida ilikuwa wa Kisii, Your Excellency, na soprano tua tua tua. Mpaka mwizi anauliza, kwani hiyo ni bunduki gani? Silencer, silencer buda. Wachana na governor. Wachana na governor mdosi.
Okay. Nimewacha. Lakini kama ukiniachia yangu nitakutumia hizo stories za ameniambia. But
Governor pia ukiniachia ndaacha kuongea hivi vile naongea. Nitengeneze mfuko uone. Pia Jago yuko hapa.
wewe ngoja, wewe governor alisema ati wa Kisii ni wachawi.
Hiyo ni story yako.
Pia amesema niseme. Oh, sawa. We have a lot of content creators in the house here. Wako wapi? Content creators wako wapi? Content creators in the house.
Simameni tu tuwaone.
Let's see you. Tusimame tuwaone.
Tuko na Jemo ule mzee ndani ya nyumba. Nimeona tuko na Cliff, wacha niende hapo.
Enda hapo ndio tuwaone vizuri, tukiwa point, tukiwa hapa wataona chipukizi. Nani huyu amevaa nguo za rasta?
Huyu hapa si ni rafiki ya Wajackoyah?
Oh.
Security kindly, kabla muangalie tafadhali. Nakada is needed. That is Jemo ule mzee.
Jemo ule msee, tumpigie makofi yako hapa ndani ya nyumba.
Jemo ule mzee ndio amelea huyu kijana MC Jessy anaitwa Cliff, amekuwa akiact, yeye ndio supporting wa Cliff na Cliff akiwa security.
Akiwa security. Na wanatumia zile vitu Wajackoyah aliwaachia.
Nakada has that data, we are dealing with it.
Thank you.
Yes.
Asante. Na huyo mwingine nani yule wonderful beautiful lady there?
That is Aziad. We have Aziad there, tumpigieni makofi.
Oh, Aziad Nasenya is here in the house. Thank you so much, Aziad.
Alafu tuko na Miracle Baby. Unajua Miracle Baby?
Miracle Baby.
Huyu ndio alianzisha zile ngoma zinaitwa Gengeton.
Ehe.
Na ako na bibi yake anaitwa Karo Katru.
Ala.
Saizi wameacha kuimba hizi ngoma za Nairobi, wanaimba Mugithi. Tuwapigieni makofi tafadhali.
Oh, wonderful Miracle Baby.
Alafu tuko na senior hapa ndani ya nyumba. Jina yako ya kizungu, najua ile ingine ya kipindi. Sasa yako ya ukweli nimesahau.
Daddy Mato.
Daddy Mato na ana mtoto.
Wacha kudanganya watu mbele ya serikali bwana.
Ako nao.
Niko na watoto watatu bwana. Nang'ang'ana hii Nairobi bana.
Hao ni wale tunajua Jesse, but it's okay.
Ehe, Daddy.
Alafu tuko na Mami Francis.
Ehe, Mami Francis pia yeye content creator in the house.
Mami Francis. Your Excellency, tuko na Katelo hapa. Labda Katelo useme hiyo salamu yako tu ndio security wajue uko cleared kukua hapa. Sema tu hiyo kitu yako.
Oya, oya, oya. Mi unaweza niita Katelo ama unaweza niita kwako Mbogi ni ya Kimonyoski tilafu sako ina the area representing. Na ukiona nikijidai ujue nimejikopa oya. Na nimetoka Kayombo tole. Kwa hivyo mtu akipotea.
Of designers in Kenya. And before we showcase what we have for you, I wanted the lady who has put everything together to come and explain to all of us what they have done. Your Excellency, the reason why we have taken this opportunity to come and explain what happens in the fashion space is because sometimes people don't understand us. Do you have a stylist, by the way, Waziri? Do you have a stylist? Who has a stylist in the congregation? 1, 2, 3. Oh my God. Only 3 stylists? Only 3 Kenyans in this whole tent have stylists. My goodness, we are doing badly. Now, we want to explain to you what the fashion value chain is. So a stylist is one who picks things together. You know, sometimes you don't have a shirt. Yeah? It's not your wife going to pick things or you. No, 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 no. Get a stylist. Pesa mfukoni, you know. So they are actually Kenyans who have studied styling. And what we want to show you, so I don't want to talk much because there's a stylist who has put the look together. And I do want to spoil her work because as a designer, I can only design and then sometimes put things together. So help me welcome on stage one amazing lady who has not just studied in Kenya, but also abroad. She has got masters in styling. Can you imagine? We need educators who are here. We need to up our game so that we have styling masters. So on stage, let's have Siruma Mbare. Siruma. Where?
Suti ya pink. Ama hiyo ni color gani?
It's pink.
So Siruma, the stage is all yours.
Thank you very much, Akinyi.
So Siruma, how, you know, we were supposed to have a backstage show so that you see what's happening, the makeup going on and everything. But due to time or technical, we were not able to do it. So we just, let's just bring it here on stage.
Yes.
And I've been behind there. There's a number. We have models, we have makeup artists, we have hairstylists.
Yes. Yes. Hairstylists. We have a choreographer. We have a fashion stylist and assistants.
So I want to, now I can't talk, oh, shame on me now. I can't explain because that's not my area. So I want to leave the stage for you to educate Kenyans.
Wow.
Just what have you put together and what are we expecting?
Okay. All right.
Over to you, Siruma.
Asante sana, Akinyi. Good afternoon, everybody. All protocol observed. My name is Siruma Mbare, as Akinyi has said. I am a professional fashion stylist, and I have been working in the Kenya fashion and film industries for over 10 years now. So what we have backstage is a collection. We are actually over 30 people who have been put together to actually prepare the fashion showcase you're about to watch. And what we want to present, Akinyi, is reimagining Kenya through fashion and culture. And so I'm very, very excited for you to see what's going to come out on the runway. And I really hope you will love and enjoy it. So,
Before you leave, mimi sitakuwa na maneno mingi, kuna kizungu zingine siwezi elewa. But in the looks, did you consider different parts of Kenya, or are we just going to see, I mean, because you know our culture is very important to us.
and very rich.
So they're very rich, so we expect something that is quite rich.
Yes.
Okay, Siruma, now the stage is mine. Kindly walk back as I do my work, and we're ready to show the fashion show, and the first look is from Agatha Oturi.
Asante sana.
So Agatha Oturi has put something together here, and we have the outfit is inspired by the Masai Moran.
It's not it.
DJ.
Not it.
Zimeni, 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 zimeni bamba, zimeni kweli wa dhati ndio.
So that is a design. Every model is working with a designer in Mombasa. So they represent a group of women here. The next designer, please. Makumi. We. Hiyo sisal mtu akishuka shuka namna hiyo na hii banana lazima tufanye vile tunaweza fanya fabrics out of bananas and yeah. Hiyo ni another designer who makes amazing pieces. Colin. Because of time, if I start mentioning names, we'll take forever. So I'm just saying design. So you see, it's the designer.
Agatha Oturi. And by the way, this collection with the group that we have here, we have from veteran designer to the youngest designer. So we wanted to showcase, and Agatha Oturi is among the veterans. Hata mimi amekaa kuniliko. So I have to humble myself. Yeah. So these are the looks that we had. And next on stage, we are going to have the makeup artist. Makeup artist Jesse, where are you? Makeup. Makeup artist. Mganga Jigangi. That is Jesse, who has done the makeup for all the team here. And Your Excellency, the makeup we have used, this huyu rembo yote ni ya Suzy Beauty, Suzy Wakabi, a Kenyan brand that has changed the makeup. So we need to start creating a car. We are all with you. Fashion tunakuja. Then we have the stylist, Siru Mambare, who has put this thing together. Sasa nawauliza, mbona msikuwe na stylists? So hii salamu inamaanisha we are guaranteed support. Ehe. Hiyo nywele umeona iko creativity iko Kenya, talanta hela. Umeona hata lines. Siru has put all this together. Thank you. The hairstylist Johnny. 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 Sasa hairstylist hawa ndio unaona hata president ameshangaa hii nywele inasokotwa namna gani. Na imefanywa na wanaume, sio wanawake. These are hairstylists par excellence. Stand in front, hapa mbele, mbele, muonekane. Hao ndio wametengeneza nywele, hair. All the women who are here and men who would like to play it, yes, they are here. Na mmesalimia president. Hao wa nywele, ehe. Those are the ones for hair. Thank you so much. We appreciate. So our photo, is it long enough? So can you appreciate us? Hey. So all of you here, we have about 600, 800 Kenyans. We need 800 stylists. Please reach out to us. We'll be able to sort you out. And thank you so much. Thank you. And so we can now leave the stage. And there's the last part of the fashion space, which is the pageantry. So as we leave the stage, DJ. And next on stage is the pageantry. I know there was a bit of a problem explaining to the organized pageantry, fashion show, and right now you're going to see the Miss Kiambu, Miss, yeah, those are pageantry. So I'm handing over to Naisabwa. Thank you so much, Kenyans, for watching. Thank you so much for supporting the industry. And I want to believe that we are able to work with you in creating different aspects of the industry space and making things better for Kenya. Buy Kenya, build Kenya. Thank you. Naisabwa.
All right, so the next segment is pageantry. When it comes to fashion and modeling, this is where they come together. So without further ado, allow me to introduce our Kenyan representatives, guys who have represented us internationally on big stages, wearing crowns and looking as good as they can. So coming first, 6 years of age.
Chief CS, Waziri, thank you very much for giving us this space. And governors, cabinet, and protocol observed. My name is Likio Dera. I've been in this space for 25 years. Every year we send a representative to represent Kenya in Miss World and Miss Universe.
People haven't understood that Miss World and Miss Universe can only be compared to the World Cup opening and closing. There are 2.3 billion people that watch this live. And every other time, they don't call the name, but they call Kenya. And most of the time, we don't get this opportunity to be able to talk to leadership. This time round, we've been given this opportunity to talk to the president, and we are sure we are going to bring this crown back, and this will be an opportunity for us. I would like to just say hello to Mr. President. Thank you, sir. Asante. Yes. Asante. Thank you. Yeah, asante. Mr. President has said you have our support, and we are happy. We lost an opportunity to host an African event this year to Ghana, but I would like to ask Waziri, because the president has agreed, that 2024, we are going to host Beauty of Africa International Pageant in Kenya. So we'll have 54 countries here, by the youth, for the youth. Thank you very much.
Tumpigie makofi one more time, ladies and gentlemen. Well done, sir.
By the way, Chipukizi, just a point of information.
Yes.
Do you guys know the difference between fashion and beauty pageants? Do you know? Na mmeonyeshwa. Mnajua? Wavinya, unajua wewe ni mrembo. Nauliza wale majamaa wako huku. Fashion ni wale wasichana unaona kwa TV wakienda ile. Wale wako serious.
Yes.
Beauty ni hii kale kamsichana uliona.
Yes. Yes.
Beauty ni hiyo.
Hakuna kitu umetuambia lakini ni sawa tu.
All right, Chipukizi, we are still continuing with this Talanta Hela. And of course, remember, the hashtag is Talanta Hela. Make sure you tweet and hashtag is Talanta Hela. And the people need to know that you're monetizing talent from today henceforth. And next on stage, Chipukizi, we are bringing kina nani?
We are bringing FBI dancers. Your Excellency, these guys have represented Kenya in so many ways. You have supported them from way far, and now they are here with us tonight. Ladies and gentlemen, ukiangalia kwa screen hiyo ni safari yao na His Excellency, and they have been doing very well. If you're ready, FBI dancers, tuwapigeni makofi wanapoingia jukwani. International superstars, our very own MC Jessy.
Yes, and it needs to be known that since they started dancing, this is a testimony to them. They have told me to say this. They have always been supported by His Excellency President William Samoei Ruto. Wakikosa, unaangalia hapo. Si mnaona support? Wakikosa, mpaka akavaa kama jeshi. So that is FBI, always traveling, and Your Excellency, they wanted to say thank you for always paying their flights to the United States of America. A big round of applause for FBI.
Nafikiri ni vizuri kabla waondoke tuwaulize maswali mbili tatu. MC Jessy, nisaidie na hiyo microphone. Tutaanza na mrembo hapo. How does it feel uking'ang'ana na wanajeshi kama hawa as a lady? How has that journey been for you?
What a man can do, a woman can do better. Right? Yeah, so I just want to say thanks. Thank you so, so much. So 2018, 2019, you supported, you blessed us. We went to represent not only Kenya, but Africa in the World Dance Olympic in States. And we won the best cultural acts 2 times. So we are super happy to see you because we haven't got the chance to meet you so that we can tell you that because of you, we won, not only for Kenya, but Africa. So thank you so much. And also, Talanta Hela, thank you for this amazing opportunity. And I know it's going to open a lot of doors for the dancers at large. So God bless you so much and everyone.
Thank you.
Thank you.
Asante. Let me ask you, bro. Now that you've traveled the world, umekuwa Kenya, hii field ya dancing, how do you see it? Is it a field that mtu ako mtaani shags anaweza jiingiza na ajijenge na ajenge familia yake na ajenge pia country yetu?
Okay, sawa. Asante sana for the question. The best thing about dance, watu wengi, content creators wengi ni dancers. We've seen on TikTok, we've seen on Instagram, content creators wengi sana ni dancers. And if kama ule mtu mwenye si dancer, pia yuko inspired sana kukuwa dancer just by watching us dancers do what we are doing. So we are encouraging more and more people wafanye dance, and then the best thing is we can monetize it. Us guys, this is our career. Like, hakuna mtu akona job ingine apart from us guys dancing. So everyone can make it through talent and dance.
Asante sana. Tuwapigieni makofi. Thank you so much, guys. God bless you. Well done, well done, well done. One more time, let's appreciate FBI dancers. Coming right on stage, ladies and gentlemen, put your hands together for Sarakasi dancers.
Wewe wacha mambo mingi wewe. Wewe wacha maneno mingi bwana. Si wangemchukua. Si wangemchukua ndio uone.
Unadhani ati ingeendelea? Ingebomoka wa kwanza hapo kwa.
Umesema tungeona earthquake.
Earthquake.
MC Jesse.
Yes.
Unajua mishahara yangu haijaingia bado, kwa hivyo usichome sana ndugu yangu.
But Chipukizi, so that people can get to know Talanta Hela and acrobats.
Yes.
What actually, I know some of you that drive around these suburbs, munakutananga na acrobats wako kwa roundabout. Wanaruka alafu wanachangiwa kidogo. We want to make sure that hiyo kitu haifanyiki tena. And thank you, Your Excellency, for allowing us to have such talents ambazo to make sure these artists are no longer begging kwa hizo roundabouts. CS na Mwamba najua unawajua wote, ako na list na hamtawapata kwa barabara tena. Chipukizi.
Coming on stage right now is a football juggler. These people, they have gone all over the world. And this coming 25th November, we'll be hosting World Freestyle Football. So ladies and gentlemen, introducing our jugglers here, and they'll be played, the mix master who is playing is visually impaired. Anapenda kujiita the blind mix master. Tumpigieni makofi tafadhali. Na ameniambia Jesse, ile collabo His Excellency alifanya pale na Motif Don iko tayari. Iko tayari tuisikie? DJ.
Champes, champes. Champes, champes.
Wacha kwanza tuende na jugglers. Karibu.
Champe, champe, sisi ndio machampe. Champe, champe. Big shout out to Vince on the beat jacket. I had to do this for the fans' sake. I'm getting all this love on the fan page. And plus I kill it on a damn stage, eating my competition like pancakes.
Ushoche ngoso ini zabe ya machampes. Weni mrazi beste zako ni masanse. Weni babi wezi bishana na janjes. In fact kabla umochoke twaza lunches.
You hella done what you Champes, champes.
Na kusho sisi ndio machampe, champe, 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 champe. Sisi ndio machampe.
Champes, champes. Big shout out to Vince on the beat jacket. I had to do this for the fans' sake. I'm getting all this love on the fan page. And plus I kill it on a damn stage, eating my competition like pancakes.
Ushoche ngoso ini zabe ya machampes. Weni mrazi beste zako ni masanse. Weni babi wezi bishana na janjes. In fact kabla umochoke twaza lunches.
Wapi makofi ya Gatuso na Kamanda one more time.
You hella done what you think is up with this rampage. You think you can just insult me 'cause this man's paid?
Gatuso representing World Freestyle Football.
Nothing that I can't say. Don't think you can intimidate me, boy, this man's prey.
Acha moto hapa si ni bobo shante.
Nikuone yako rangi na size yako, uzuri umezaliwa kwako naridhia,
Na hii kanairo tushafungua mabranches. Nisha.
Anapatia His Excellency pale.
unataka
Wacha tuone. Hey!
ngoza nyororo kama mtoto, mashallah kama kweli umeumbwa kwa udongo.
Hey! Hey! Bado hata mdosi haamini.
Elewa thamani ya penzi langu ni wewe, laiti tu ungelijua nafasi yako ungetulia. Uko liko siko mpenzi, haya umenihukumu vibaya mpenzi, haya uko liko siko mpenzi, haya
Wapigieni makofi, ladies and gentlemen. Well done. MC Jesse.
Chipukizi.
Pia tupigeni huu DJ wao, ametuonyesha kwamba yeye hata vile aliumbwa na Mungu bado hiyo sio haimzuii kufanya mambo. Tumpigieni makofi tafadhali. Well done, sir.
And so Talanta Hela is about harnessing the talents of each and every person in the country, irregardless of your situation and who you are. And that is why even the content creators in this country, hatubagui ni nani.
Yes. Kama leo hata His Excellency amekuwa content creator.
Imagine.
DJ, are you ready with that video we see?
Kunayo ameimba? Ama amerekod?
Uko ready? Twende kazi.
Talanta Hela, black, red and green. Talanta Hela. Talanta Hela, black, red and green. Talanta Hela.
Pulo.
Ala.
Hapo tukitafuta Stevo Simple Boy aongeze verse, mdosi uko na ngoma. MC Jesse.
Kwa hivyo Talanta Hela umesema Pia yeye tumscout.
Tumscout kindly.
Tumscout. Kukimbia hiyo anaweza.
Yes.
Hata alikimbia hii mpaka State House.
Alikimbia akashinda.
Alikimbia hii race mpaka State House. Hakuna mtu angeweza. Umesikia? So the next on stage we want to invite
She's one of the best comedians we have in Kenya. Your Excellency, huyu ndio ana represent watu tunaita vienyeji, mimi na Jesse Kenya mzima. Wapi makofi shangwe za Awinja in the building. Karibu sana Awinja.
Awinja.
Sikuji.
Yeah?
Sikuji.
Awinja.
Mumefungia msanii wangu nje alafu mnataka niingie peke yangu. Sikuji.
Msanii gani?
We, Awinja msanii mgani huyo tena?
Msanii wangu tumefika kwa gate wakaitisha jina nikawapatia.
Ehe.
Sasa sijui ni kwa nini wamekataa ingia. Sasa nakuja kuperform peke yangu.
Umepeana ID?
Sasa umeona kuku ikipeanwa ID wapi? Si nilikuwa nakuja nayo tu perform alafu baadaye ikuwe kitoweo.
Kuja bwana.
Ah, now that we are here.
Umekuja kutulima.
Habari ya kila mtu, muko wazima? His Excellency, hello. Ango Mudavadi ubendi. Mimi msione hivi, mimi sio mtu hivi hivi. Mimi na Mheshimiwa Musalia Mudavadi tunatoka Sabatia wote. Yaani sisi ni majirani. Sasa ile yako kwa balkoni yake anasukua meno, mimi niko hapo kando natoa kuku zangu naambia ango hello, hello. Hata ulipata ile credit ya 20 bob ulikuwa umeniitisha asubuhi. Yeah, like feel free, usikuwe na embarrass yoyote. Kama ukiwa na shida yote call me. Sisi wa Maragoli hatunanga chuki. Otherwise now that we are here, His Excellency, najua kuna finance bill. Ni sawa. Hata mimi nimekaa chini na task force yangu, tukazungumza na committee na tuka come up na Awinja's finance bill. Na hii hapa sana sana inaenda kugusia kina mama, italinda kina mama na ilinde ndoa zetu. Si kina mama ni hivyo? Kwa sababu wacheni niwaambie, nataka mni back up. Hii inatuhusu kwa sana. Kina mama eh? Kina mama. Asante sana. So Your Excellency, so number one of Awinja's finance bill. Najua tumelia sana kama content creators, tumesema pale kwa entertainment haki mnatuumiza, ni ukweli. Lakini sasa mimi nataka kuambia mahali kuko na pesa kwa entertainment. Sasa sisi kama kina mama tunasema, unaona kwa hizi vinyozi mnaenda, unapata mzee wangu ananyolewa 20 minutes lakini anakandwa for 5 hours. 5 hours! Mtu anakandwa 5 hours amekaa tu kichwa wapi? Unaona? Wanachua, wanachua. Nimeona sura zenyu kabisa. Hapo ndio sisi tunasema hapo kwa massage weka 70%. Your Excellency, haujawahi jiuliza kwa nini wabunge wengi ni vipara? Angalia Itumbi hapo nyuma yako, hata ananichoma macho, kipara imeshine. Ni kwa sababu ya nini kinyo? Kwa hivyo tunarusha wapi huko tax? Pale starehe ni mingi, starehe imekuwa mingi sana. Number 2 of Awinja's finance bill. Your Excellency, sisi kama kina mama tunataka kuintroduce second wife tax. Tunataka kuintroduce second wife tax. Mzee akijaribu kuleta bibi wa pili, tunamgonga na 50% ya ushuru. Akijaribu kuleta bibi wa tatu, tunamgonga na 100% ya ushuru. Kina mama eh? Kina mama, niendelee ama nisiendelee? Thank you very much. And number 3 of Awinja's finance bill. Your Excellency, mimi nilikuwa tumeonelea hivi na kina mama wenzangu. Mzee wangu akikuja nyumbani saa 12 ametulia. Sitaki kuona simu yake imeingia SMS kutoka kwa mwanamke mwingine, kama sio dada yake, kama sio mama yake ama relative, ushuru ni 30%. Hiyo kesi haikui yangu, inakuwa ni yeye na nani? Na serikali, si ndio? And last, wacha niseme least but not last. Your Excellency, sisi kama kina mama ni watu hatupendi maneno mingi. Nadanganya? Nadanganya kweli? Kina mama sisi ni watu wa drama kweli? Hatupendi drama, si ni ukweli? Unapata mara mingi tumetulia kwa nyumba, nimekaa, I am just minding my business. Mzee wangu labda ako huko kando kwa bafu anaoga, amewacha simu yake kwa meza.
Amewacha simu yake wapi?
Kwa meza.
Mimi say I'm minding my business. Lakini simu ya mzee inaniita iko tu. Mimi I am minding my business. Simu ya mzee inaniita tu, Awinja, kuja uone hapa WhatsApp kuna mambwembwe. Tunajua password, kuja utuangalie. Mimi sitaki, I am minding my business. In fact, ikianza kuniita naamka, naanza safari naenda jikoni, inaanza kunifuata. Na nyinyi kina mama mnajua simu zetu za wazee siku hizi ziko na miguu, si ni kweli? Simu inanifuata mpaka jikoni, simu inanifungua mpaka macho, inanisomesha message, inaniingiza WhatsApp. Mimi sijaigusa na end up nimeona messages za mzee na vitu zingine za ajabu sitaki kusema. Kwa hivyo Your Excellency, mimi nilikuwa nataka kusema for every screenshot natumia serikali, ninataka mzee wangu anipatie tax ya hardship allowance because I cannot fathom. I cannot fathom, imekuwa too much. Kina mama, mmesikia finance bill yetu? Kwa hivyo msiseme sikuwa warn. Msiseme sikuwa warn, msiseme sikuwa. Okay, and as of those of Awinja's finance bill, say aye. The ayes have it. Thank you very much.
Wapi makofi ya Awinja, ladies and gentlemen? Superstar wetu huyu.
Ala. Ebu pande hiyo ingine. Finance.
Hii nilikuwa
Ndivyo hiyo.
Finance bill.
nataka nani ndio Mudavadi aweze kuelewa na Ababu pia elewe na Oparanya pia aweze kuelewa. We are very accommodative in this finance bill. Asante sana.
Makofi ya Awinja, ladies and gentlemen. Umeona mambo ya Waluhya? Eh? Unajua Jesse Mluhya ni mtu akikula usimuulize kama umeshiba. Namwambia umechoka. Ndio unaona ako na dhamos hapa.
Ati finance bill.
Finance bill.
Ah. All right, tuendelee bana.
MC Jesse, before we call the next guy, nimeambiwa pia tuko na msanii ambaye tulisimamisha wasanii akakataa kusimama. Bwana Jaguar. Jaguar yuko hapa na sisi.
Wewe huyo ni waziri.
Huyu ni msanii bro.
Ni msanii.
Ameimba ngoma moja for 20 years. Ndio, Your Excellency, huyu mtu umemsaidia sana.
Ako wapi Mheshimiwa Jaguar?
Alisema tu na hiyo ndio maneno ikaishia hapo. Jaguar, where are you, Your Excellency? Jaguar. Amehama.
Amejua tunasema hivi akatoroka. Haki ya nani? Ni kigeugeu.
Bas, bas, ametugeuka. But MC Jesse, we are almost done with this part of the program.
Yes.
Nafikiri sasa the next
As you check the next, we want to remind you, please, it's #TalantaHela. Na hiishi tukimaliza program, even when you're going out, tukipiga mapicha hapa, wala watapiga na Safari Rally, remember it's #TalantaHela. And talking of Safari Rally, we want to say this is the first time ever, first time we have seen a government sponsoring female rally drivers, led by, and tuwapigie makofi hapo. And so thank you so much, Your Excellency, for that. And our CS Namwamba, led by Pauline Sheghu, amekuwa pale, ameendesha gari miaka mingi, mingi, mingi sana. I know you didn't know, alikuwa tu anasoma news kwa KBC, but she's a wonderful rally driver. So thank you, Excellency, for supporting women rally driver. Hashtag Talanta Hela.
Talanta Hela. Nafikiri sasa we are going to watch a small movie trailer. If you're ready, then after the trailer, Waziri is going to make a commentary.
1,200-year-old artifact, that's the final piece of the puzzle.
On screen, please.
I'm about to change the world with this discovery.
I want you to meet Lieutenant Adrian Varney. He's young, but he's one of my best men.
I've never seen anything like that. The way that thing moved, our bullets couldn't touch it.
I am the Ancient One. This world came crumbling down in glorious flames under my hand of power. An enemy of cosmic proportions is about to inflict his rage on an entire planet, and you want us to just sit and do nothing?
Our objective is to track down the artifact, and we've been authorized to use lethal force.
Start this world anew. Who can stop a god?
Terra Storm, a round of applause, ladies and gentlemen.
You can play for us the next video if you're ready. Thank you.
So this is the line actually. So it's only 2 centimeters wide and almost 600 meters long. From rock to rock, from mouse to cat. It's a long line, longest in Africa. It's not just flat slack line. It goes down and then it goes up. And probably most of the time I will walk uphill. It's all about being prepared. And it's steep.
Let's appreciate the production na makofi tafadhali. At this point, Your Excellency, allow me to introduce our secretary, our cabinet secretary for Youth Affairs, Ababu Namwamba, to make a commentary about what you have just watched. Karibu Waziri.
Waziri, this part is whereby you're going to tell us, it's not your maiden speech, about the film industry, what Talanta Hela is doing to support the film industry and make sure we are monetizing it.
Thank you. Your Excellency, as you've already noted, the whole Talanta Hela space is targeting the entire spectrum of the creatives, from music to film, pageantry, fashion, acrobatics, the entire spectrum. And the purpose of Talanta Hela is really to consolidate this space. For the film space, we are focused on three main targets. The first one is to offer an opportunity for Kenyan filmmakers to make film and then to project that film to a global audience. What the first clip you watched, Your Excellency, is a computer animation, science fiction, created by a Kenyan called Andrew Kibe. Andrew Kagia, sorry, Andrew Kagia. And Your Excellency, this particular movie has actually been shortlisted for the Oscars. That is how good it is. It has been shortlisted for the Oscars. We are very confident that it's going to be competitive in that regard. The second clip is one that we prepared in collaboration with Red Bull, and it is about marketing film locations in Kenya. And what you saw there is the Samburu Plains, which is a fantastic location for filmmaking. It is the intention of Talanta Hela to do similar clips for different types of locations across the country and market them to filmmakers. The idea really is to position Kenya, to promote Kenya as a destination of choice for filmmaking. It is a space where we have lost out a lot to competitors like South Africa, like Nigeria, yet we have superior locations. And so, Your Excellency, as we put this package together, there are a number of things which Talanta Hela is doing, one of them being The regulatory framework. We have had little roadblocks. For instance, the mere process of bringing in and taking out equipment. Just bringing in your shooting equipment and taking it out. That is something which we are sorting out. We are sorting out the issue of rebates and tax breaks for filmmakers. It is a framework that we have already prepared and is at an advanced stage with the Treasury. Finally, Your Excellency, we are undertaking a conversation with the filmmakers. We are already in talks with the two top Hollywood filmmakers who traveled to Nairobi all the way from Los Angeles. And by the month of September, we'll be shooting our first mega Hollywood-driven movie right on Kenyan soil. And so, Your Excellency, this is a space which is full of potential, and we are right on top of that game. Talanta Hela.
Makofi tafadhali ya waziri. Thank you, sir. I think coming on stage next, today we've seen established artists, tumeona watu acrobatics, models, we want to see the up and coming. To come on stage right now, ladies and gentlemen, put your hands together for Small Bird. Pigeni makofi hata kama mjui Small Bird tafadhali. Itakuwa kubwa. Karibu sir.
Sasa nasikia raha.
Nasikia nikiwa juu sana, juu sana, juu sana. I say, ndege ndogo katoka kwenye mti kuu. Kenya tuko juu, Kenya tuko juu, Nasema Kenya tuko juu, juu sana, juu sana.
Kenya tupo juu, Kenya tupo juu. Kenya tupo juu,
Tuko juu, Nasema Kenya tuko juu, juu sana, juu sana.
Kenya tupo juu. Kenya tupo juu,
Tushikane tu mikono tulinde nchi yetu Kenya. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Chapa kazi tusichoke kulinda nchi yetu Kenya. E Mola wape nguvu kutumikia nchi yetu. Kenya ni kwangu, Kenya ni kwako, sisi sote
wa nyumbani. Kenya ni baba tena mama, sisi
sote tumbo moja. Tuzidi na kupendana kama ndugu na dada waliozaliwa kutoka kwa tumbo moja na mama. Shida yangu shida yako, tusaidiane kwa pamoja. Mtafutaji tu achoki, akichoka iwe kidogo tule sote tufurahie kwa pamoja, kwani mimi na wewe sote ni watu wa maana. Mombasa, Nairobi hadi Kisumu tuko sawa, mambo ya kistaarabu utazipata kabaraka. Nchi yetu tuko juu, tuko mbele, tunang'ara. Karibu nyumbani, tuko tufurahie. Kenya tuko juu,
Kenya tupo juu,
Kenya tuko juu, Nasema Kenya tuko juu, juu sana, juu sana.
Kenya tupo juu. Kenya tupo juu,
Kenya tuko juu,
Kenya tupo juu,
Kenya tuko juu, Nasema Kenya tupo juu, juu sana, juu sana.
Kenya tupo juu. Kenya tupo juu,
Hivi majuzi manze, karibu nifungiwe nyumba, sikukuwa na kakitu landi naye akabisha mbio mbio kwenye simu kutafuta do. Nilikuwa nimesota hadi inabo Hustler Fund, wacha niwasho ili come through mbaya kibazu Nchi gani tena itadu form kali kuokolea mayouth kama mimi.
kibazu. itadu
Ni wapi kwingine umesikia gava
ina bail out wase wakiwa chini? Hata kama si Kenya my motherland, ni wapi kwingine? Hebu tuweke shida chini tujipongeze, wase wa biz tusichoke, kwani kazi ni kazi, na wakulima tujenge nchi tumalize njaa. Kila msee ajijenge na NHIF, stories za help tuzisort hadi bila stress. Manze, jua ni kali, najua utasema hii ni jua ya mvua, lakini itabidi tumepanda miti ndo tukuwe sure na hiyo mvua sio story tu. Kenya tupo juu, Kenya tupo juu,
Kenya tupo juu, Nasema Kenya tupo juu,
Kenya tupo juu. Kenya tupo juu, juu sana, Nasema Kenya tupo juu, Kenya tupo juu,
juu sana. Kenya tupo juu, Nasema Kenya tupo juu, juu sana, juu sana.
Kenya tupo juu. Kenya tupo juu, I say, ndege ndogo katoka kwenye mti kuu.